Mpaka hivi sasa licha ya majina mengi ambayo yamethibitishwa na Simba, yametangazwa kwa maana ya yale ambayo yapo, lakini Simba wameshakwisha kutangaza wachezaji rasmi wawili kwa maana ya Yusuf Mhilu pamoja na Peter Banda Kinda kutoka pale Malawi. Yusuf Mhilu, ingizo jipya ndani ya Simba akitokea klabu ya Kagera Sugar, amesema kuwa atawashangaza wengi ambao hawampi nafasi ya kufanya vizuri ndani ya kikosi hicho. Nyota huyo aliyosajili wake umezua gumzo hasa kutokana na vichwa ambavyo vinakwenda kukutana na katika nafasi ya ushambuliaji, ikiwa ni pamoja na nahodha John Raphael Bocco, kinara wa mabao akiwa na mabao 16, Chris Kope Mutshimba Mugalu mabao 15 na Meddie Kagere ambaye ametupia mabao 13. Akizungumza, Mhilu ametupia mabao 9 ndani ya Kagera Sugar mara ya ligi kuu, ikiwa namba 1 kwa nyota wa Kagera mwenye mabao mengi. Amesema kuwa hana mashaka na uwezo wake. Nadhani kuna watu wana mashaka kuhusu uwezo wangu, hilo ninapenda kuwatoa hofu, kwani najiamini na nipo vizuri tayari, nimekomaa na nipo tayari kucheza kwenye timu kubwa. Muda ambao nimecheza kwenye ligi nilizokuwa ikiwa ni pamoja na Ndanda, Kagera na Yanga imenifanya niwe imara, naweza kucheza popote ikiwa ni pamoja na Simba ambako niko hivi sasa. Nyota huyo pia amepewa dili la miaka 3, anakuwa nyota wa pili kutambulishwa akiungana na Peter Banda ambaye alikuwa wa kwanza kuweza kutambulishwa ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wanasema hawadhani kama ataweza ushindani ambao upo, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia wengi hawajamtakia ile heri ambayo unaweza kuisemea kwamba alikuwa katika nyakati bora zaidi. Kumbuka kiungo kwa maana ya Jonas Gerard Mkude amerejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lengo likiwa pia ni kuweza kuendelea kuimarisha, lakini mara baada pia kukaa nje kwa muda mrefu, na hivyo baadhi ya mambo pia yanakwenda kadiri ambavyo ukitazama unaweza kunafuatilia na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi moja kwa moja katika maeneo hayo. Lakini kubwa zaidi pia ila kutazamia, tumesikia tetesi na taarifa za baadhi ya wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaohitajika. Akithibitisha pia afisa habari wa klabu hiyo Ezekiel Kamwaga amesema kuwa wamepokea ofa nyingi za kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Clatous Chama. Kwa sasa kama klabu wanaziangalia ofa hizo. Kuhusu Luis Miquissone kujiunga na klabu ya Al Hilal, klabu ya Simba itatangaza hivi karibuni kama amejiunga na Al Hilal au anabaki Simba. Hii ni taarifa pia ambayo amezungumza Ezekiel Kamwaga akiwa ni ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Simba wenyewe wanataka kushusha kiungo wa box to box midfielder siku chache mara baada ya kushusha winga Teleza Peter Banda kutoka Malawi. Mabosi wa Simba hawajamaliza kazi, kwani wanajiandaa kushusha kiungo fundi wa mpira anayekaba na kushambulia Saido Kanoute kutoka Mali ili kuja kuwapa pama kuwa pacha na Mganda Tadeo Lwanga, kiungo aliyeng'ara kwenye fainali za kombe la mataifa Afrika na wachezaji waliopo ardhi ya Afrika CHAN 2020. Ni pendekezo la kocha mkuu wa Simba Didi Gomez aliyewaagiza mabosi hao kumtafuta kiungo mwenye sifa ya kukaba na kushambulia, yani box to box midfielder, ili aje kucheza pamoja na Tadeo Lwanga. Hii ni moja pia kati ya sajili ambazo endapo kama watazikamilisha Simba huenda kila kitu kikakwenda sawa. Lakini wajumbe, mbona kama wako sasa na klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Ghana Abdul Khalid Basiti ambaye pia anakipiga ndani ya klabu ya Esperance de Tunis. Hii ni taarifa ambayo pia nimeweza kuiona, na hivyo Simba wapo kwenye kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa pindi ambako baadhi ya wachezaji wao pia kama watafanikiwa kuweza kuondoka ama kuondoka itakuwa chaguo lao, kwa maana kama Chama ambaye anahitajika na inadaiwa kwamba huenda akaanza akapewa mshahara wa milioni 50, milioni 40 huku ataka kwenda kama klabu ya FAR Rabat ya Morocco kwa mwezi mmoja akawa analipwa milioni 40. Dau la uhamisho ndilo ambalo bado halijawekwa wazi, na kwa kiasi kikubwa pia ni kitu ambacho kinasubiriwa kuweza kuona kitakuwaje, kitaendaje na nini ambacho kinaweza kuja kuchukua nafasi katika mwendelezo huo mzima ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa pia kwa pande zote mbili. Lakini mchezaji pia Chris Kope Mutshimba Mugalu ameingia kwenye rada za Berkane ya Morocco, ambayo inaelezwa kuwa mshambuliaji wa Simba Chris Kope Mutshimba Mugalu yuko kwenye rada za klabu ya RS Berkane ya Morocco ambayo pia inafundishwa na kocha mkuu Florent Ibenge. Ibenge amemtambua Mugalu kwa kuwa alikutana naye kwenye ligi ya mabingwa Afrika wakati huyo anafundisha AS Vita ya Congo kwenye mchezo wa hatua ya makundi Alipokutana na Kongo Mugalu aliyeyumbisha furaha ya AS Vita kwa kufunga bao kwa penalti na kuwasumbua mabeki wa timu hiyo, jambo ambalo pia limefanya kubali uwezo wake. Ikiwa mambo yatakwenda sawa, huenda dili hilo likamalizwa nchini Morocco, kwa kuwa klabu ya Simba pia imepanga kwenda huko kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 2021 2022. Kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa ni kuona Simba itaachana na wachezaji gani na kuweza kusajili wachezaji gani, lakini haitarajiwi ama haikuwa inatarajiwa kama Simba wangeweza pia kuachana na wachezaji wengi kwa kiasi hicho, lakini imeonekana sokoni wanahitajika wachezaji wengi zaidi, kitu ambacho pia kinatia wasiwasi kuhusu idadi ya wachezaji ambao huenda Simba ikawaachia na kwenda zao. Lakini mara baada ya kukamilisha pia usajili wa Kibu Dennis ambaye bado hajatangazwa, ni taarifa ambazo pia ninazo kwamba yuko Dar es Salaam akiendelea na mazoezi taratibu na muda wowote atatangazwa rasmi. Na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye kuchanjwa katika taarifa za awali, katika pita pita zetu tumeweza kuwashuhudia katika msafara huo walioenda kupata chanjo na uongozi wa klabu ya Simba ama kwamba benchi la ufundi na wote pia ambao walienda kupata chanjo moja kwa moja, na kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kwenda sawa kwa upande wao. Hayo ndio ambayo kwa kiasi kikubwa pia nimeweza kuyatazamia na kuweza kuyaona katika mwendelezo mzima kwa kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa pia kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wenyewe pia wanafahamu vizuri kwamba kikosi chao kilikuwa kimeimarika na hivyo walikuwa wanataka kuendelea kukiimarisha zaidi, lakini pindi ambako wanahitajika wachezaji wengi zaidi, hii inaongeza wasiwasi wa kupata wachezaji ambao watakuwa ni replacement sahihi kwa nyakati hizi ambazo kwa kiasi kikubwa unaona kabisa ni nyakati za mwisho mwisho, na hivyo tarehe 15 itakuwa ni tarehe ya mwisho kuwasilisha majina CAF, na hivyo watakuwa kuweza mpaka ifike tarehe hiyo wawe wameshawasilisha majina hayo na kila kitu kwenda sawa kwa upande wao. Inaaminika kwamba uongozi wa klabu ya Simba wanao watu wazuri ambao wanaweza pia kuplan na kila kitu kwenda sawa moja kwa moja na kila kitu ambacho kiko kwa upande wao. Yote hayo ni ambayo yanasubiriwa kuweza kuwa kwa upande huo, na mimi pia nasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi moja kwa moja. Weza pia ukaniachia maoni yako hapa, na kama umesubscribe pia kisha una fanya hivyo. Kama bado hujasubscribe, kama tayari nikwambia shukrani sana. Lakini taarifa ambazo ninazo ndo hizo kuhusiana na usajili wa hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo kila kitu kinakwenda sawa kwa upande huo. Naweza pia ukanieleza kile ambacho wewe ni mtazamo wako, na mtazamo wa mtu siku zote unakwenda hivyo hivyo. Inadaiwa kwamba wako baadhi ya wachezaji ambao tayari Simba wamaliza nao wazawa, akiwemo Swamadu, lakini pia Kibu Dennis, Israel Patrick Mwenda miongoni mwa mabeki ambao binafsi nawakubali sana, na wako baadhi ya wachezaji wengine kama wachezaji watano hivi wazawa tayari Simba imeshakwisha kumalizana nao, na hivyo wamebakisha wachezaji wa kimataifa hapa nyumbani tayari. Mwanuke pia Simba imeshamalizana nao, na hivyo ndivyo ambavyo shughuli yenyewe inaweza kwenda kwa upande huo. Lakini kati ya hao waliotambulishwa ni Yusuf Mhilu kutokea Kagera.